Hebu tuambie kwa upande wa Mtwara, kwako wewe umejipanga vipi pia?
Mtwara.
Kwa sababu kwa upande wa Ruangwa pia niliona uliua sana, ilikuwa ni surprise pia mpaka kwa wasanii wenzio.
Ndio.
Ulifanya show kali sana ambayo iliwa surprise mpaka wasanii wenzio.
Okay.
Ah, okay.
Cha kwanza mimi ni power of God. Power of God, natembea na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nina experience na ninachokifanya. Pia popote unaponipeleka, iwe nyumbani iwe ugenini, ni ushindi kwa sababu ninachokifanya kipo ndani ya mwili wangu. Na Mungu tu amenifunulia kama ni baraka tu kwangu mimi. Kabla hata sijagusa stage, huwa naomba kumtanguliza Mungu. Chochote ambacho namtanguliza Mungu kunakuwa na mwanga. Kwa sababu nakuambia hivyo, before nilitanguliza tu kusema kwamba nataka niwape experience ya kule Ruangwa ilitokea nini, sijui kulikuwa na pre-party.
Ruangwa. Yeah.
Pre-party ilikuwa na mambo makubwa ambayo hajaenda tu viral na wengi hawajajua nini kilitokea, lakini mkurugenzi Nasib Abduli alinipresent kwa sababu nilikuwa nafunga show ile ya pre-party, lakini alinipresent. Wakati ananipresent itakiwa niwe na DJ. Kwa sisi muziki wetu wa Singeli huwezi kuimba playback wala beat ambayo imewekwa afu uimbe ukitaka kufanya kitu kizuri. Lakini tulikuwa tumemwandaa DJ ambaye nilimkuta kule kule. Nikamwambia twende kwenye pre-party kwa sababu DJ wangu anakuja na gari nyingine na hajafika bado, ako njiani. So nikamwambia sasa, mbona umekuja na laptop lakini waya hauna? Ah, nao waya sijui kuna kitu akataja ambacho yeye ni experience kwake kupigia muziki wake. Nikamwambia sawa. So wameperform wasanii wote, ikafika zamu ya Simba alipoperform, kamaliza, akawa sasa anataka kuniintroduce mimi pale. Elewa kwamba na kwenye list nipo. Lakini ilikuwa kama ni baraka, ni tunu ambayo sio ya kawaida. Kashika kipaza akasema bwana kuna kijana nataka nimpandishe hapa, ni hatari sana. So ile anataka kunipandisha, nikamwambia sasa DJ, kasome kaweke mashine to play. Kaenda pale, anakuja kuniambia blaza, nimesahau waya.
Blaza.
Wakati mimi nilimwambia mbona umebeba laptop without waya? Akaniambia kwamba nina hichi kifaa kinasaidia hata bila huo waya. Na kafika pale kitu ambacho ni important ni waya ambao natakiwa, ndo bila huo waya hawezi kufanya kitu chochote kile. Aisee, nilihisi kuzimia. Nilizimia kwa hisia na nikatamani kulia. Kwa sababu mtu anataka akuharibie ugali wako wa maisha kwa kitu kidogo, kwa sababu chances ambazo zinatokeaga zitokeaga mara kwa mara.
Moment inakata hiyo.
Ile ilikuwa ni kama last chance. So nikasema bwana Mungu anajua hajawahi kuniachaga, na wao nasema power of God kwa sababu natembea na nguvu ya Mungu. Ikawekwa tu beat ambayo iko mule kwenye laptop ya ule DJ ambaye alikuwa huko pale. Nikasema Mungu kama umeweza kunileta huku kwenye Wasafi Festival, hata ili pia. Yaani sasa ikaonekana kama sasa napima uwezo wako. Ya romo yamo au umeletwa kwa bahati mbaya huku. Unanielewa? So nikasema bwana Mungu hajawahi kuniacha. Aisee, mimi niligusagusa tu. Niligusagusa na hiyo nimegusagusa without DJ. Lakini ikaonekana nimefanya kitu kikubwa ambacho sio cha kawaida. Unanielewa? So ile nawaambia tu wakazi wa Mtwara, wakisikia unamjua Barobaro, huo kunisikia, hujawahi kunisikia. Ukinikuta kwenye stage.
Wewe nisikie tu.
Hatari sana, eh?
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.